Na baba zangu tumewaita hapa kwa mambo mawili. Kwanza tutakuwa na kikao na wajane ambacho baada ya kikao hiki kitafuata kikao ambacho tutaenda kukaa na wajane. Lakini kikao hiki ni cha jumuiya wote kwa pamoja. Kwa nini tumewaita? Tumewaita juu ya mambo makuu mawili tu. Mfumo na utaratibu wa mikopo ambayo inatolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, ambayo pia ilikuwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi kwamba kuna mikopo ambayo itakuwa inaendelea kutolewa kila mwaka kwenye kata zetu. Sasa mikopo ambayo ilikuwa inatolewa huko nyuma ilikuwa ni mikopo ambayo ina riba ya 10%, si ndio jamani? Ukikopa unalipa na riba ya 10%. Mikopo hii ilipoanza kwanza ilikuwa inatolewa na kata. Baada ya kutolewa na kata, kuna baadhi ya kata walikuwa sio waaminifu. Wakikopa zile pesa hawazirudishi, wanasema pesa hizi zimetolewa na diwani, kwa hiyo ni shukrani ya diwani. Sasa baadaye tukakaa kama manispaa na kubadilisha utaratibu. Utaratibu ambao tuliamua kuubadilisha, tukasema sasa hivi pesa hizi zitatolewa kila kata kwa kupitia mfumo wa Dar es Salaam Community Bank, kwa maana ya DCB. Tulifanya kikao na DCB tukawapa maelekezo kwamba pesa hii haitakiwi kuwaumiza wananchi. Pesa hii tunataka ukimkopesha mwananchi 300,000, mwananchi huyu akija kulipa alipe 330,000, kwa maana ya shilingi 30,000 ambao ni 10%, iwasaidie benki kwa ajili ya kutusaidia kukusanya hizo pesa. Lakini badala yake, badala ya kuwa msaada kwa wananchi, pesa hizi zikaja kuwa ni chungu kwa wananchi. Kwa maana ya kwamba mama anayeuza miogo, anauza mandazi, unamwambia aweke shilingi 80,000 kwanza au 40,000 kwanza ili uweze kumpa mkopo, kitu ambacho ni utapeli, si ndio jamani? Lakini pia ni kuwaumiza wananchi. Huyu mama anataka umwezeshe. Sasa badala ya kumwezesha unamwambia aweke 40,000. Yeye mwenyewe mtaji wake haufiki 40,000. Alafu unamwambia aweke 40,000 ili umpe 200,000. Kwa hiyo ilikuwa sio haki ya msingi. Kwa Mheshimiwa Rais alipozunguka na kuona hii imekuwa ni kero kubwa, baadaye ukaletwa waraka mpya kwamba sasa hivi mikopo yote itolewe bila riba. Yaani ukikopa 200,000 urudishe 200,000, ukikopa 500,000 urudishe 500,000. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuwatetea wananchi na wakina mama ambao mnahangaika usiku na mchana. Sasa ndugu zangu, baada ya kukaa vikao kutoka mwaka 2015 mpaka sasa hivi kwenye kata yetu ya Mtoni tumekopesha vikundi vya watu watano watano zaidi ya milioni 54. Kwa maana watu wanakopa kwa kupitia DCB wanazirudisha hizo hela, na mimi niwape hongera sana wananchi wa Mtoni. Katika kata ambayo watu wanalipa vizuri ni kata ya Mtoni. Hebu jipieni makofi watu. Katika kata ambayo wanalipa vizuri, tumekaa kwenye vikao vyetu vya manispaa, kata ya Mtoni ni kata ambayo hakuna madeni kichefuchefu, watu wanalipa vizuri. Kwa utaratibu huo, sasa hivi manispaa ya Temeke imekuja na utaratibu mwingine ambao utaratibu huu ni mzuri sana, japo watu wengi hawajauelewa. Utaratibu wa sasa hivi wanasema ni mkopo wa vifaa. Sasa wananchi wengi wamekuwa wakiniuliza, Mheshimiwa Diwani, sasa tena sio hela, mnatupa vifaa, hivi vifaa vinakuwaje? Na mimi nikasema badala ya kuzungumza na mmoja mmoja, hebu niwaite vikundi vyote, vikoba wote, tukae kwa pamoja, tushauriane njia rahisi ambayo itakuwa na manufaa kwenu, lakini na hata sisi haitatusumbua sana. Sawa? Tunaposema mkopo wa vifaa ni nini? Maanake humu ndani kuna wakina mama wanatengeneza batiki, si ndio? Huyu mama anatakiwa anunue kitambaa, anunue dawa, anunue nini, si ndio? Sasa tunaposema mkopo wa vifaa, manake hawa wanaotengeneza batiki wanakuja kwetu kutuambia sisi tunataka batiki za kiasi hiki, batiki kiasi fulani, dawa kiasi fulani, wanaleta ule mchanganuo wao, sawa?
Kwa sasa manispaa inachokifanya kupitia hawa nani maafisa maendeleo wanaenda na nyinyi kuhakikisha mnapata hivyo vifaa, sawa? Kwa ukishapata vifaa, ukishafanya ile biashara yako, unakuwa unafanya mrejesho taratibu. Nimetoa mfano wa batiki, lakini kuna mtu mwingine anafanya biashara nyingine ya kuuza vitenge, sio? Sasa mtu anayeuza vitenge naye atasema bana, mimi nauza doti 10, doti 10 hizo zinapatikana kwa utaratibu huu. Kwa hiyo hawa utachokifanya wewe utaleta nini wanaita mchanganuo, sio? Bana, sisi tunataka doti 10 zetu za aina hii na hii na hii hapa. Kwa wao maafisa maendeleo wanachotaka kuona ni kuhakikisha kweli hivi vitu vinanunuliwa. Wengine mna vikoba hapa, mnatengeneza, mnakuwa na zile sahani za kukodisha, si ndio? Sahani za kukodisha, sema na kikoba chetu sisi, pamoja na kwamba tunawekeza hela kidogo kidogo, tunataka sasa hivi tuwe na maturubai ya kukodisha kwenye sherehe, sio? Tunataka maturubai kadhaa, na maturubai hayo yatakuwa ya design hii na hii na hii. Kwa hiyo mnapeleka ule mchanganuo kwa wao mabwana, wao wanawasimamia kuhakikisha mnapata maturubai. Yale maturubai mkishayalipia, baada ya muda yanabaki kuwa ya kwenu, sio? Kama ni sahani mnaza kwenye sherehe ni nini, zile sahani mkishamaliza kulipa lile deni, sahani hizo ni za kwenu, kikundi hicho kinakuwa kinaendelea. Kwa sababu gani? Manispaa imeona mpaka mwaka jana tulikuwa tumetoa bilioni 1.4. Lakini bilioni 1.4 hii mbona hatuoni mabadiliko kwa kina hao kina mama? Mabadiliko sisi wengine tunayaona kwa sababu sisi tunakaa na nyinyi, sio? Tunaona kabisa mmoja mmoja tunaona mabadiliko. Kitu tunachotaka kuona mabadiliko kwa kila kikundi. Kama hiki ni kikoba cha design fulani, tunataka kuona kikoba hiki basi, pamoja na kwamba wanachangishana na wanavunja huko mwisho wa mwaka, tunataka kuona kikoba hiki wana mradi huo, mradi ambao utawasaidia hata baada ya mwaka wakiwa wanaendelea, basi wana kitu cha ziada ambacho kinawaingizia kipato. Kwa hiyo tumeamua kuhakikisha kwamba tunatoa vifaa. Kwa fursa hiyo wakina mama ni ya muhimu kuliko kawaida. Kuna wakina mama wengine ni wakina mama wauza nini? Wauza nyanya, sio? Muuza nyanya hauwezi kumpa nyanya, sio? Tunataka tuwatambue hawa ni wauza nyanya, wakae kwenye kikundi cha wauza nyanya. Kikundi cha wauza nyanya tutakipeleka kwa utaratibu wake, sawa, na mchanganuo wake, ili wapewe pesa wakanunue hizo nyanya, sio? Lakini limradi kikundi kiwe kinajulikana. Zamani ilikuwa mnakaa watu watano mnaofahamiana, kila mmoja na biashara yake, mnaenda mnatuletea tu mchanganuo, tunawapa mikopo ya watu watano, kila mmoja na hela yake, si ndio? Sasa hivi utaratibu huo tumeubadilisha. Tunataka kuona vikundi ambavyo baada ya mwaka mmoja tunataka kuona kuna mabadiliko.